الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu tauba na tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وعن أبي نجيد بضم النون وفتح الجيم، نجيد عمران بن حصين الخزاعي رضي الله عنهما أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا. حديث عمران بن حصين الخزاعي رضي الله عنهم kuwa mwanamke wa kabila la Juhaina alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na ujauzito kutokamana na zina, bimaana amepata ujauzito nje ya ndoa. Faqalat ya Rasul Allah asabtu haddan faaqimhu alayya. Ile mwanamke akamwambia Rasulullah, mimi asabtu haddan, amaanisha nimezini, sababu zina ni sababu ya kusimamishiwa had. Kwa mimi nimezini, hivyo nisimamishie haddi, nao ni ile adhabu anaofanyiwa yule aliyefanya tendo ovu la zina, afana Allah wa iyyakum. Fadaa nabiyullah sallallahu alaihi wasallam waliyaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita walii wake, bimaana msimamizi wake katika wanaume. Faqala ahsin ilaiha fa idha wada'at fa'tini, akamwambia yule bwana, mtendee wema huyu mwanamke na atakapozaa njoo naye kwangu. Pamoja na kuwa yule wali akijua kuwa binti yake au dada yake kuwa amefanya uovu wa zina, katika hali kama ile mara nyingi huwa mkali sana kwake na huwa katika hali ya hasira dhidi yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo alilijua, ndio maana akamwambia mfanyie wema, kaa naye vizuri, atakapojifungua bimaana akizaa njoo naye kwangu. Fafaala, yule bwana, yani yule wali alifanya kama alivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipojifungua akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faamara biha nabiyullah sallallahu alaihi wasallam fashuddat alaiha thiyabuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja yule mwanamke, alipoletwa kwake, akaamrisha nguo zake zifungwe kwenye mwili wake ili atakaposimamishiwa hadi isiwe ile nguo itafunguka funguka, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ni thayiba, kwa adhabu yake ilikuwa ni apigwe kwa mawe mpaka auawe. Ndiyo hadi ya mzinifu ambaye ni thayib. Kwa hivyo zile nguo zikafungwa katika mwili wake, kisha akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam apigwe kwa mawe.
Thumma amara biha farujimat, amrisha pigwe kwa mawe. Wakampiga masahaba kwa mawe mpaka yule mwanamke akafariki. Thumma salla alaiha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia sala ya jeneza kabla ya kumzika, akamswalia mwenyewe alayhi salatu wassalam. Kuona jambo hilo, faqala lahu Umar, Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusalli alaiha ya Rasulullah waqad zanat. Umar akamwambia, ya Rasulullah, unamswalia huyu mwanamke ili hali yeye amezini, bimaana amefanya dhambi katika madhambi makubwa huyu, vipi umswalia? Qala laqad tabat tawbatan law qusimat baina 70 min ahli almadinati lawasi'atuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mwanamke ametubia tauba, lau itagawanywa kwa watu 70 walio na madhambi katika watu wa Madina, basi wote itawafunika, bimaana watasamehewa. Watu 70 wakagawanyiwa tauba yake mmoja, watasamehewa wote. Wahal wajadta afdala min an jadat binafsiha lillahi azza wa jalla. Kisha akamwambia Umar, je, umepata kuona tauba ya hali ya juu na iliyo bora zaidi kuliko hii? Kivipi? Hali ambayo huyu mwanamke ilimfanya aseme kweli, japokuwa alijua kuwa atauawa, lakini kwa kutaka kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala akaona aadhibiwe hapa duniani, lakini sio akhira. Na alikuwa yuwaweza kujistiri nafsi yake, akaomba tauba na Allah akamkubalia tauba yake, lakini akajitolea kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahihisha ufahamu wa Umar radhiyallahu anhu arda katika hili. Hii hadithi na faida nyingi ndani yake. Miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hii, jawazu iqrari al-insan ala nafsihi bizina. Jawazu iqrari al-insan, yajuzu kwa mtu kukiri ala nafsihi bizina, akakiri juu ya nafsi yake kuwa amefanya uzinifu, min ajli tathhirihi, kwa ajili ya kujisafisha nafsi yake, bil haddi, kwa kusimamishiwa haddi, la min ajli fadhihi nafsahu, sio kwa sababu ya kujifedhehesha nafsi yake. Jawazu iqrar al-insan ala nafsihi bizina min ajli tathhirihi bil haddi. Kwa hivyo, kwa mfano mtu amefanya uchafu wa zina, haifai kwake yeye kwenda kuwaambia watu kuwa mimi nimefanya uchafu fulani, la, hiyo ni siri baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa mfano kuna kiongozi wa Kiislamu anayesimamisha haddi, hapana makosa kwa yule mtu kwenda kumwambia yule kiongozi amsimamishie yeye haddi ili ajitahirishe nafsi yake. Lakini ikiwa hakuna sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inayotabikishwa, basi la kufanya ni mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujistiri nafsi yake. Subhanallah, tizama katika mtu kusimamishiwa haddi ya uzinifu ni imma akiri kwa binafsi yake mwenyewe kama alivyofanya huyu mwanamke, au waje washuhudilie mashahidi wangapi? Wanne, walioona kile kitendo, si kusikia na wala kumuona mtu yuko hivi na vile, la, ameingia mahali fulani tumemwona. Umeona kile kitendo kwa macho, kamba ikiingia kisimani. Naeleweka nafikiri nikizungumza hivi, kwa macho yako umeona. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hiyo hiyo hapo mbele anakuambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Wewe ulichungulia vipi ukaona? Na uliambiwa usiangalie, hujafahamu.
Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Huenda kutizama watu kwa nini? Tizama Allah anavyopenda stara. Pamoja na mtu kuwa yuwafanya dhambi jarima, lakini Allah ataka zaidi kumstiri. Kwa ikiwa atastirika pale, basi atubie baina yeye na nani? Alhamdulillah, na Allah subhanahu wa ta'ala. Atubie, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, na Allah ni ghafurur rahim, atamsamehe kwa yale masharti tuliyoyataja mwanzo. Lakini ikiwa ye mwenyewe ataka kujitolea kuwa asimamishiwe hadi, basi ni mpaka kuwe na kiongozi wa Kiislamu anayesimamisha hadi, atajipeleka pale akiri kuwa amefanya kile kitendo, na wala sio lazima. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale waliokuja kwake mwanzo alikiwaambia nini? Nenda kajistiri, muombe Allah atakusamehe. Lakini akikiri mara ya kwanza, mara ya pili, akiri na akili zake timamu, basi asimamishiwa hadi, kama ilivyotokea kwa huyu mwanamke. Ajulikana na haswa katika ushahidi wa kuonyesha kuwa amezini ni kuwa na nini? Na ujauzito. Utaupata wapi ujauzito wakati hujafanya kile kitendo na wewe hujaolewa? Umekuja vipi ule ujauzito? Katika ishara za kuonyesha kuwa huyu mwanamke amefanya ule uchafu. Thani, أن الزاني إذا أقر وهو عاقل لا اشتباه في حاله يؤخذ بإقراره بالزنا ويقام عليه الحد. أن الزاني إذا أقر وهو عاقل لا اشتباه في حاله، kuwa mzinifu akikiri na kukubali kuwa amefanya lile kosa akiwa na akili yake, atushuku katika hali yake kuwa ni mzima akili yake, yu'khadhu biiqrarihi bizina, tutakubali kukiri kwake ili tendo la zina, wayuqamu alayhi alhadd, kisha atasimamishiwa ile adhabu ya mzinifu, had. Wa idha kana muhsanan wajaba an yurjam. Wa idha kana muhsanan, ikiwa tayari ashawahi kuoa au kuolewa, wajaba an yurjam, itakuwa ni wajib kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Hii ndio hadi yake. Narejelea tena faida, anna zani idha aqarra wa huwa aqilun la ishtibaha fi halihi yu'khadhu biiqrarihi bizina wa yuqamu alayhi alhadd, wa idha kana muhsanan wajaba an yurjam. Hii ndio hali inavyokuwa. Thalithan, faida ya tatu, تأخير حد الزنا على الحامل إلى أن تضع, kuchelewesha hadi ya zina kwa mjamzito mpaka atakapojifungua. Taakhiru haddi zina ala alhamili ila an tadaa. Mwanamke akiwa amepata ujauzito kwa uzinifu hapigwi kwa mawe mpaka awachwe ajifungue. Liannaha law rujimat wa hiya hamilun lamata alladhi fi batniha, sababu ikiwa atapigwa kwa mawe na yeye ni mjamzito, kile kilichoko tumboni pia kitafanya nini? Kitakufa. Wa hadha min ihsani sharia, katika uzuri wa sheria ya Kiislamu. Uislamu umeweka hili sharti katika kusimamishia hadi ili yale madhara yasiyo yatafika kwa yule ambaye hahusiki, yule kiumbe hahusiki katika hili jambo. Rabi'an, alwasiyatu biman qaruba mautuhu an yatawallahu ahluhu bilihsani ilayhi warifqi bihi. Alwasiyatu biman qaruba mautuhu, wasia kwa yule ambaye yamefikia karibu mauti yake, An yatawallahu ahluhu bil ihsani ilayhi, kwa watu wake wamfanyie wema, warifqi bihi, na wawe wapole na yeye. Alwasiyatu biman qaruba mautuhu an yatawallahu ahluhu bil ihsani ilayhi warifqi bihi. Khamisan, rahmatu nabii sallallahu alayhi wasallam bi'usati ummatihi, huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wale waliofanya maasi katika umma wake. Wa raghbatuhu fi sitri alayhim, na raghba aliyokuwa nayo kuwastiri, bimaana wastirike. Rahmatu nabii sallallahu alayhi wasallam bi'usati ummatihi wa raghbatuhu fi sitri alayhim. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na raghba kuwa umma wake, hata pamoja na kuwa huyu mwanamke alikuwa amefanya maasi, lakini akaamrisha watu wake wamfanyie wema. Alikuwa na huruma alayhi salatu wassalam. Sadisan, mashru'iyatu as-salati ala al-maqtul haddan, kufaa kumsalia yule anayeuawa kwa haddi. Mashru'iyatu as-salati ala al-maqtul haddan, lidhalika salla alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama alimsalia yule mwanamke, kwa hiyo yafaa kumsalia yule anayeuawa kwa ajili ya haddi. Sabian, النهي عن سب من أقيم عليه الحد. النهي عن سب من أقيم عليه الحد, makatazo kutokamana na kumtukana yule aliyesimamishiwa haddi. Haifai kumtukana. Kwa nini? Idhil haddu kaffaratun lahu mutahhiratun lahu fi dunya wal akhirah. Idhil haddu, kwa sababu hii haddi anayosimamishiwa, kaffaratun lahu mutahhiratun lahu fi dunya wal akhirah, ni kafara kwake yeye na humtahirisha na kumsafisha kutokamana na dhambi fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Narudia tena, annahyu an sabbi man uqima alayhi alhadd, makatazo kutokamana na kumtukana yule anayesimamishiwa haddi. Idhil haddu kaffaratun lahu wa mutahhiratun lahu fi dunya wal akhirah. So, kafara ni sababu ya kumsafisha yeye kutokamana na madhambi hapa duniani na kesho akhira. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hii hadithi, na pengine labda tutaongeza faida moja ambayo ni muhimu sana inaolingana na mlango huu. Fihi isharatun ila anna at-taubata an-nasuh tamhu adh-dhanba mahma kana kabiran. Fihi isharatun, hapa kuna ishara ila anna at-taubata an-nasuh, kwa ile tauba ya kikweli iliyokamilisha masharti yake, tamhu adh-dhanba, hufuta ile dhambi, mahma kana kabiran, vile itakavyokuwa kubwa ile dhambi. Fihi isharatun ila anna at-taubata an-nasuha tamhu adh-dhanba mahma kana kabiran. حديث نفواته عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أن لابن آدم واديا من ذهب لأحب أو أحب أن يكون له واديان ولن يملأ فاه إلا التراب ويتوب الله على من تاب، متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema law anna libni adama wadiyan min dhahabin, lau binadamu angekuwa na bonde zima la dhahabu, bimaana ili bonde lote vali baina ya majabali mawili, aambiwe hizi zote dhahabu zimejaa tons za dhahabu, akaambiwa hizi nzako hizi, fanya nazo biashara, utauza, utakaa nazo, hizi zako. Ahabba an yakuna lahu wadiyan, angependa kupata bonde la pili, angesema ningepata la pili ndio nitatosheka, ili moja alitoshi, kipata la pili basi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Walan yamla afahu illa turab, na hakuna kitakachomtosheleza mdomo wake isipokuwa mchanga. Atakapoingizwa kaburini, ule mchanga ule atakaomwagiwa basi. Wayatubu Allahu ala man tab, na Allah humsamehe anayetubia. Mwanadamu hukinai pale ashaingizwa kaburini, sasa ajaziwa mchanga pale, ndio yajua kwisha, sina tena langu duniani. Lakini maadamu yuko hai hapa, illa man rahimahullah, isipokuwa yule Allah aliyemrehemu akamruzuku qanaa. Lakini akijenga nyumba ya kwanza kwa mfano, atasema mimi nikijenga ya pili, hii moja itakuwa ya kodi, moja itakuwa naishi mimi. Akapata ya pili mwenyewe, mashallah, apokea kodi mzuri, gorofa. Hata ile aliyoishi pia gorofa, ishi kwenye flati moja tu, zilizobakia kodisha. Atasema ngojea ya tatu, ya tatu sasa kwa ajili ya matumizi ya watoto na nini na fees na vitu vingi hivyo, aongeza ya tatu. Akishaongeza ya tatu asema ingeongezeka tena moja tu, moja tu ya mwisho, hiyo nitakuwa nishaua mchezo, nitapumzika mpaka niwe mzee, napumzika tu. Ya nne asema bado moja tu, ya tano mimi nafikiria nikipata, yani haishi maadamu hamu yake ni dunia. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithnani la yashba'an, talibu dunya wa talibu alilm, watu wawili hawashibi, mwenye kuitaka dunia na mwenye kuitaka ilmu. Huyu wa ilmu asifiwa, sawa sawa vile awe hatosheki na kule kutafuta ilmu, lakini huyu mwenye kutafuta dunia pia hashibi, hashibi. Kuna siku moja bwana mmoja alitoa mfano wa ajabu sana, mpaka leo nikiukumbuka nacheka. Asema kule kwenye hospitali ya wenda wazimu kule, sijui ni kweli, ukimleta mtu kusema huyu ana wazimu, huwa iwe ikiwa pipa pale kando, ikiwa pipa lile pipa chini linkatwa, chini la katwa lile pipa, kwa hivyo lina tundu juu na chini. Kisha ambiwa nenda kajaze maji pale kwenye pipa, aikiwa ndoo ajaze maji. Akitia ndoo ya kwanza, yale maji yatafanya nini? Yatamwagika kwa chini. Akienda kuchukua ya pili, wajua huu ana wazimu, si umeelewa? Huyu ana wazimu. Lakini mwenye akili akimwaga la kwanza, atasema sasa nyinyi mna wazimu nyinyi, nyinyi mnaleta, nitajaza vipi sasa na hii imetoboka chini? Wajua huyu si mwenda wazimu, si mwehu, huyu ana akili zake, ana depression tu, ametatizika kidogo, lakini huyu ana akili zake, yajua afanye nini. Sasa hii ndiyo inaopima. Sasa binadamu pia ana tundu mbili, moja ya kuingiza, moja ya kutoa. Sasa ikiwa kila siku mtu yatia yuatoa, yatia yuatoa, lakini atia akili yeye akajua kuwa hii ni dunia tu, kuingia wenda chooni watoa, ingia na chooni atoa, na bado ataka kujaza tu, huyo atakuwa si mzima. Yani bimaana akiwa hatosheki mtu na dunia, sasa ana tofauti gani na yule mwenda wazimu? Na tukisema hivi haimaanishi kuwa basi wewe usifanye kazi, usifanye istithmar, la, lakini hii dunia usiiweke katika nini? Katika moyo wako, iwe katika mkono wako. Ikikuvaa dunia katika moyo wako, basi yani itakuwa wewe katika upande wa ibada una uvivu, upande wa nini, wewe wachangamkia dunia tu, wasahau ibada. Kuna watu bwana, Kwenda mbio bwana, hana muda wa kukaa kuisoma dini yake. Yani aweza kuwa mtu ana uwezo, watoto wake wasoma shule kubwa kubwa, na pengine awawekee na waalimu nyumbani, wakitoka shule waje kusomeshwa tuition nyumbani, lakini yeye hata Qur'ani hajui kuisoma, na ana uwezo wa kumwambia mtu njoo nisomeshe nikulipe, na asifanye hivyo mpaka afe. Hata habari enda mbio tu ye. Sasa hao ndo wanaokusudiwa hao. Siku ile atakapowekewa mchanga, mwagiwa mchanga, ndo ataona hapa kumbe ndio mwisho. Hachoki. Akipewa bonde zima la dhahabu asema ningekuwa na mawili yangenitosheleza, na hata akipewa la pili atataka la tatu. Ndivyo alivyo mwanadamu ikiwa atosheki. Katika fawaid za hadithi hii, tabi'atul insan annahu yahrisu ala dunya. Tabi'atul insan ni tabia ya mwanadamu, annahu yahrisu ala dunya, mara nyingi anapupa sana na dunia. Wayuhibbu at-takathura bil mali, na apenda sana kukithirisha katika mali, bimaana awe na mali nyingi. Illa man zakka nafsahu wa dhakkaraha liqaa Allah ta'ala. Illa man zakka nafsahu, isipokuwa yule alijitakasa nafsi yake kwa kufanya mema. Kwa hivyo yawezekana mtu kuwa na mali nyingi, haikukatazwa Kiislamu. Kulikuwa kuna masahaba matajiri wakubwa. Ndio mara nyingi huambia Uthman ibn Affan kile alichokitoa katika vita vya Tabuk, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, hata akafanya dhambi Uthman haitamdhuru dhambi kuanzia leo. Hivi alivyotoa. Yani lau kama utapima kwa leo, kwa pesa za leo ni pesa nyingi sana. Yani lau kama mtu atatoa leo ataitwa mwenda wazimu. Wewe waonaje akaja mfano tajiri akasema hapa mimi najitolea bilioni moja, bilioni moja yani maana yake ngapi? Milioni 1000. Zile milioni zile mara 1000. Asema mimi nimejitolea bilioni moja hii kwa ajili ya kufanya khairi fulani ya jambo la khairi, kusema kujenga misikiti mfano, kusaidia katika masharia za khairi. Hizi hapa bilioni zangu nazitoa. Hapa Kenya mtu afanye hivyo atakwenda kupimwa huyo. Wallahi naambia ni kweli. Watu wake wa nyumbani watakwenda kumpima. Wafikirie mzee leo ancharukwa, na pengine huyo mzee ni bilionea, hiyo si chochote, aweza kutoa hiyo wala haijamgusa chochote, hata habari anayo. Hii nini? Nini kwangu si chochote, kama kuchemua tu. Lakini hivyo hivyo atakwenda kupimwa, labda pressure impanda. Mzee una hakika? Ah, si nchangu natoa. Kwa namna watu walivyokuwa leo waipenda dunia na hawafahamu kuwa kile anachokifanya ni kwa faida ya nani? Faida yake yeye mwenyewe. Wallahi wale ambao Allah amewapa mali wakafanya bukhl katika kutoa katika njia ya Allah. Na tukisema kutoa katika njia ya Allah, hebu tueleweni. Kuna watu wengine waona wale wanaowahimiza kutoa kwa ajili ya njia ya Allah wakwambia nipe mimi. Hatukwambia unataka tafute maimamu wape. Kuna njia nyingi za kufanya kheri. Katika mambo ambayo watu wengi sana wamejisahau kuyafanya ni kushughulikia hili jambo la ilmu katika mujtamaa wa Kiislamu. Watu wengi sana wamesahau. Mimi nitawapeni huu mfano mzuri sana. Hebu nionyesheni kwa mfano nikifanya hivi sisi. Hebu hapa sisi tuishi Mombasa hapa. Mshaona kuna maktaba ya Kiislamu imetiwa vitabu vya kisawasawa ambao watu wakiingia waweza kufanya bahthi yake akashiba na vile vitabu vilivyoko pale. Mshaiona hiyo? Wako watu wajitolea, si ati hakuna, ziko makatib labda kadhaa, moja sijui mbili ziko Mombasa. Lakini ukiingia pale ndani ukaangalia hivi, hautoi kiu chako wewe katika ilmu au bahthi unayotaka kuifanya. Sasa vitabu ghali. Wewe ushamuona tajiri gani hapa Mombasa mfikiria akasema watu wajenga msikiti alhamdulillah, hapa kuna msikiti hapa alhamdulillah, na iendelee kuzidi hiyo msikiti?
Lakini mimi najenga maktaba kubwa katikati ya Mombasa, na nyumba fulani ile nitaivunja, najenga maktaba kama ghorofa 4 hivi. Kisha nimfuate talib ilm, wachana hawa mahizbi sijui nani miji khurafi, hata habari haina na mambo ya kusoma. Amfuate talib ilm qawi salafi, amwambie hebu kaa chini, andika listi maraji kuanzia kwenye Qur'an na tafasir, tuje kwenye hadith na shuruhat za ummahatu sita zile na shuruhat nyinginezo na vitabu mbalimbali vya hadith, tuje katika fiqh, madhhab ya al-Imam Abi Hanifa, vitabu vitegemezi vyao ni vipi, aandikiwe listi. Madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Shafi'i, Imam Ahmad, vikusanywe. Shuruhat za hizi vitabu zikusanywe, ziwekwe. Walete watu katika ulum mbalimbali, viwekwe vitabu pale, buhuth ilmia zilizofanywa huko nyuma zauzwa kule katika nchi za Kiarabu kule, watu wanunulie, waekewe pale, kisha wanafunzi waambie hasomeni sasa. Kija hapa wasoma soma tu, gorofa kama 4 hivi, wapanda tu kishuka. Hapa ni gorofa ya Qur'an na hadith, ulumul Qur'an na hadith peke yake, ilmu rijal kama nini, kila masala na hadith hapa. Wataka fiqh sharia hapa, wataka kadha wakadha, kila mahali kuwekewe hivi. Kisha ziwekwe meza vizuri pale, ziwekwe kompyuta vizuri, watu waambie sasa hata bahthi yako ukitaka kuitype hapa hapa ndani, fanya kila kitu. Wallahi hiyo ndoto mimi naiota kila siku, natamani mtu atokee afanye kitu kama hicho. Mtu satafuta pepo njia rahisi sana sana. Naota kutokee mtu ambaye Allah amempa tawfik afanye kitu kama hicho. Namna gani atausaidia huu umma? Leo kuna watu wasoma tu vitabu fulani, wasoma marajia zake zaandikwa chini katika vitu maisha yao mpaka watakufa hawajaona Musannaf Ibn Abi Shayba, mpaka atakufa haoni Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaa Lalakai au la taiona, mpaka iwafa hajaona Sharia lil-Ajurri, asikia tu mpaka yaondoka duniani. Wengine vitabu ambavyo viko tu, Fathul Bari, kuna Fathul Bari hiyo bahari kuu hiyo, kiko wapi? Sijawahi kukiona hicho kitabu, na viko tu. Wewe angalia Riyadhus Salihin peke yake ina shuruhati ngapi katika wale muasirin, mbali na wale huko nyuma waliosherehesha. Kitabu kimoja tu peke yake. Wacha nisizungumze hayo, nitakwenda mbali sana, tuyawache hayo. Lakini nasema sisi twahitaji matajiri wa Kiislamu, haina tatizo kabisa, lakini matajiri ambao wana akili ya kujenga akhira yao, si matajiri ambao wajifikiria tu nafsi zao katika hii dunia mpaka aondoka duniani ummati Muhammad au kufaidika na chochote katika mali yake, aondoka pengine hata watoto wake wasifaidike na mali yake. Kivipi? Watoto amewakuza ni dunia tu. Anapoondoka duniani, wacha kuondoka duniani, yuko ICU hospitali, watu barabarani watiana ngumi, ile yangu ile, ile yangu, nyumba ile yangu ile, ona gari ile langu ile, watu watiana makonde hapo. Kunani? Baba yuenda kufa. Ndo hao walioacha. Si mtihani huu? Si matatizo haya? Ama wataka kuingia katika ile aya Allah alivyozungumza wanafiki, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu bwana, zile mali zao na watoto wao ni adhabu ya akhi, wallahi ni adhabu. Na ukisifika na sifa hii kuwa hutaki kuingia katika kujijengea akhira yako, basi ile mali ni adhabu, wallahi adhabu. Na lau wangelijua wale walichonacho, ule utamu anaopata mtu katika nafsi yake anapotoa katika njia ya Allah, wallahi wangeshindana katika hili jambo. Lakini kila kitu ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu ni taufiki ya Allah. Aweza kuwa mtu ana mali nyingi lakini hajapewa taufiki. Yani kuna mahali Waislamu pengine wataka kujengewa msikiti, msikiti basi hata si mkubwa hivyo kiasi tu, ambapo wataswali kwenye mji wao pale, na ukamkuta mtu anao uwezo lakini asilifanye lile jambo. Mimi nawaambia ni mambo yatokea. Kuna watu wana mali nyingi kwenye sehemu fulani, watu wataka kujenga msikiti, Wakamfuata, kuna hii ardhi yako bwana, tunataka kununua, si bure, tunataka kununua, hebu kipande jitolee hapa. Nasema mimi nishafikiria, nafikiria nitajenga msikiti. Kumbe watu wa njiani. Tuseme wale watu kijijini wakasema kule, ah, basi kama wewe unjitolee utajenga msikiti kheri. Hiyo njia ya kukufukuza wewe. Kisha ndio ibaki hivyo hivyo. Waende watafute mahali pengine wapate watu wajenge msikiti wamalize, waendelee kuswali. Yeye anketi pale pale, kheri ile imemwacha, ambapo hapungukii mtu na chochote. Angesema nini? Nini mtaka kujenga msikiti? Chukueni mtakavyo. Mtaka kiasi gani? Kiasi hapa hapa. Ongezeni, labda baadaye mtataka kuongeza. Wewe upungukiwa na nini? Na mahali pengine huko ni vijijini huko, wewe mwenyewe huendi. Pengine ipite mwaka katika akili yako ipiti kuona ardhi yako mahali fulani. Lakini ni tawfiki ya ikhwani, wallahi tawfiq min Allah. Si lazima ati kutoa uwe tajiri sana, la la la. Wewe ukijiona Allah amekupa mali na watoa katika njia ya Allah, mshukuru sana Allah subhanahu. Wallahi ni tawfiq Allah amekupa, si ujanja. Kwa sababu wako wengi wanazo nyingi sana, lau kama wangelitoa isingepunguza chochote katika mali yao, lakini hivyo hivyo atoi. Wewe wasema kutoa kujenga misikiti, unazungumza mambo makubwa wewe. Bili ya taa ya msikiti akifuata atoe. Tena yuwa mkali kweli. Ukiingia umeona nkasirika mfura hivi. Wataka nini? Wahid wahid wesh fi, ankuja kukuletea khairi huyu. Ankuja kukuletea amali itakuingiza wewe peponi biidhnillah. Nini? Ambaye basi mzee bwana, kuna wengine tu wazee na bado watoto, eh? Mzee basi kuna hii bili bwana nataka kulipwa ya msikiti. Ah, mna tabu sana Waislamu bwana, mna tabu sana. Haya wewe fulani karani, anaitwa karani. Asaidia wao wao. Alafu pana rudi tena. Wafukuzwa hapo. Ah. Jamaa. Aendelea bwana. Na kuna wengine watafuta hiyo kheri pale iliko. Nyinyi mjaona watu. Subhanallah. Yani mtu akapewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, aitafuta ile kheri pale ilipo, akisikia tu hata haambiwi kwa mahali fulani kuhitajika jambo fulani, bwana hilo jambo fulani nimeshalimaliza. Tena usimtaje mtu yoyote, usimtajie mtu yoyote. Nakumbuka siku moja tufanya mchango wa kununua ardhi msikiti pale fulani hivi kwa ikhwa Tanzania kule, kafunguliwa grupu hapo, haya jamani mchango, haya jamani mchango, watoto 1000 Tanzania, 1000 shilingi 20, ya Kenya sijui kama shilingi 50. Wallahi ndio uwezo wake. Mtu atoa shilingi 1000, mwingine 1000. Ha basi bei gani ya ardhi? Shilingi 50,000 ya Kenya. Masalafi maskini wang'ang'ana kweli kweli. Wallahi nakumbuka kuna akhi mmoja, ile message tulimtumia tu, bana kuna bei gani kwani Kenya? Ambaye shilingi 50,000 michango yote, efunge ile group. Tena usimtaje ile group, lifunge. Shika njoo njoo chukue hizo pesa. Hapo hapo akazitoa zikapelekwa zile pesa. Siku hiyo hiyo kile kiwanja kinunuliwa. Watu wataka kheri. Na kuna wengine ukishafika nyinyi mnchangia ngapi, utafikiri msikiti wako kama chumba chako eh. Wallahi alazim. Mchango wenu mumfikisha ngapi? Kwani nyumba yangu hii? Si wewe pia Muislamu? Mbona sisi tunachukulia hii misikiti kama ni ya mtu fulani? Wale Allah anwachagua wao ndio wasimamia lile jambo, lakini si lao. Sababu anayekuja kuswali pale ni Muislamu yoyote aje kuswali. Mtu akwambia kwa nyinyi mumfikisha ngapi? Wewe jukumu lako kama vile mimi na fulani jukumu letu. Sote jukumu letu. Sikumuuliza mtu kwani mumfikisha ngapi, kwani chumba changu kile mfano, ama sitting room tutengeneza? Hili ni jambo la umma. Usiulize kwani mumfikisha ngapi, mchanga nyinyi, hebu nione zenu ngapi mumfikisha. Kama hamu, if you're not serious siwezi kusaidia. Tuwe serious hivi tukunje sura. Manake senti hakuna. Sasa kukuonyesha wewe kuwa tuko serious, fanya tuje kwako tunkasirika. Kwa nini tukuja kuchangisha hapa? Ndio utajua tuko serious. Ya jamaa, ittaqullah fi anfusikum.
Ikiwa Allah amekufungulia katika dunia, kimbilia kujenga akhira. Wallahi maisha ya dunia mafupi sana. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Kile kilichoko kwenu kitaisha, lakini ulichokiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kitabakia milele. Angalia katika umnia kubwa anayoitamani mwanadamu akifikiwa na mauti nini? Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo amelitaja. Kitu kikubwa katika anavyovihitajia mwanadamu anapofikiwa na mauti, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin ايش faasaddaqa wa akun min as-salihin. Atamani kutoa sadaka, umnia kubwa yake, atamani mauti amemfikia, atamani lau kama nitawachwa mimi kidogo nitoe sadaka bana, niwe katika watu wema, fa asaddaq. Sasa kitu kibaya zaidi ni kuwa ukikumbuka kuwa wewe kumbe mimi bilionea tena wa dola, hata si wa Kenya shillings na Tanzania. Unajua wa Tanzania utaitwa bilionea haraka haraka na Kenya huko, lakini ukiwa wenzako unazolimbukiza dola alafu ukaitwa bilionea wa dola, kisha ndio mauti yashakufikia na hujafanya chochote. Hebu fikiria ile hasara utakayoisikia katika nafsi yako. Wewe waondoka duniani watamani lau kama ungelitoa, wakati Allah alikuwa hataki kingi kutoka kwako, ataka ule uchamungu wako. Inshallah wewe ulichojitolea unjenga kisima, unjenga msikiti, akakutakabalia jambo moja tu, wewe ushafaulu, ushafaulu. Hilo nalizungumza kwa sababu wallahi ukiwa katika majali ya da'wa utaona hilo jambo. Yani watamani lau kama ungelikuwa ni wewe unao ule uwezo, waona hizi njia, hii pepo hii mtu yaiwacha hivi, na si kuwa hana uwezo, basi tawfik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tawfik kutoka kwa Allah. Lakini lau kama angelikuwa iwataka mtu angefanya. Kuna watu Allah amewapa uwezo hata akajenga msikiti, wacha kila mwaka, kila mwezi, haimpunguzi chochote. Kila mwezi aweza kujenga msikiti. Mwezi huu nitajenga kule, mwezi huu nitatoa kule, mwezi huu mwaka mzima akajenga misikiti 12, haimgusi chochote. Lakinaha tawfiq, tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Nasallahu yahdiyana wa iyyahum. Nilikuwa nitaje tena faida nyingine, anna at-taubata ila Allah ta'ala sababun للرضا بما قسم الله للعبد. أن التوبة إلى الله، mtu kutubia kwa Allah, sababun للرضا بما قسم الله للعبد من الرزق. Kule kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mja kuridhia kile alichogawiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki. Akitubia basi. Kadhalika anna al-insan la yushbi'uhu kathratu al-mali hatta yamut. Mwanadamu ameumbwa tabia yake hiyo, ashibi kwa wingi wa mali mpaka afikie na mauti. Wayamtali'u batnuhu min turabi qabrihi, na tumbo lake lijae mchanga wa kaburi lake. Illa man rahima Allah, illa man rahima Allah. Sababu si wote, kuna wale ambao Allah amewarehemu. Na ndio maana tukizungumzia hili swala tusema kuwa Uislamu haujapinga Muislamu kufanya kazi na kuwa tajiri. Hakukatazwa. Tafuta mali kuwa tajiri, lakini yale mali yawe katika mkono wala sio katika nini? Sio katika moyo. Usiyachukue mali ukayajaza kwenye moyo wako, sababu ukifanya hivyo utakuja kujuta. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.